Ya kutoka Kagera Sugar wakicheza na Coastal Union Mangush kutoka Tanga Mbweha The Fox wenyewe wakisafiri kutoka pembezoni mwa bahari ya Hindi na kuja pembezoni mwa ziwa Victoria, lakini michezo mingine wakaipoteza poteza. Walicheza hapa pia na Singida Big Stars, ipo ambao walishinda, lakini walikuwa wakichezea CCM Kirumba. Mwamuzi wakati ni Abdallah Mwinyi Mkuu, yeye ndo atakuwa na dhamana kubwa. Kila mmoja akafanya kile ambacho anakwenda kukifanya. Kagera Sugar, yes, Ramadhan Chalamanda amerejea langoni. Kianza moja kwa moja kwenye kikosi baada ya kukosekana kwa michezo kadhaa. Edgar William Mwampanga Maduma, mmoja kati ya mawingi wenye kasi na mashuti, pia ameanza. Panda Coastal Union, yes, Mwamba wa Mwamba ameanza mbele kule, mmoja kati ya wachezaji wachache wa Tanzania ambao waliagwa kwa mchezo ya timu ya taifa ilicheza kumwaga Agrey Morris. Kwa siku za karibuni pia ndo mchezo ulifanyika, ni wachache, si wote walipata bahati ya namna hiyo. Kwa filimbi hiyo ya Mwinyi Mkuu tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League. Weka ndefu ndani kule, mwamuzi anasema ni fair challenge, yupo chini, ipigwa ndefu ndani huko. Katika harakati za kutuliza ile, kajikuta wamegongana Meshak na Lamek. Sasa unaweza ukatokea upande huu Kagera Sugar, Maxime akiendelea kumwelekeza Kiza, na ni mtu mzima bila shaka wanaelewana. Mitaa ya Kostali tumbukizwa ndani kule, bado na zagazaga Mubarak mwamba wa mwamba ule babatiza kona, aliingiza ile Mubarak Gerard Hamza ikana babatiza babatiza mwamba wa mwamba. Katibu Kombo Ali giza ndani, Juma Mahadhi, Juma jaribu mwenyewe, Juma chini chini kazuri huku bado naamua kurudisha chini. Miraji anajaribu shuti la mbali, cheza goalkeeper anatoa nje. Alijinyosha ile beki wa kushoto Miraji Abdullah Hassan. Ramadhan Chalamanda akakataa, amepoteza mpira ule sasa. Mtenje Juma Albano imeombwa mbele kule na Mwamba, Mwamba wa Mwamba Mwamba wa Mwamba, mambo yamekuwa magumu, wanapoteza mpira ule kwa Yusuf Dunia Lwenge. Edgar William anaiweka ndani nzuri sana ile, Edgar kwenda nje, ilitumbukiza ndani kumtafuta Edgar William Mwampangama, mpira ukaenda nje, hakuna aliyogusa, sio Edgar. Mubarak Gerard Hamza anaachua kula mtama ule kwa Datus Peter, anamwambia rafu ya kwanza pata kadi. Datus Peter akionyeshwa kadi ya njano dakika ya 24. Dallas Seseme cheza tena na Dunia, nafasi ile kwenye nafasi ile namna gani, lakini kapiga nje pembeni kabisa ya lango. Umetangulizwa ndani kule, alikaa kwenye njia ile, mabadiliko ya mapema tu. 32 kwa 29. William Edgar Mwampangama anaonekana Goma alikuwa sawasawa kwake leo. Dallas Seseme tumbukiza ndefu ndani kule, katuliza ndani ya box ile, kazuri golikipa Justin Ndikumana ndani ya box ile, akauminya ile kwenye freezer. Luhende anaitumbukiza tena ndani huku, bado pambana Kiza. Datus Kagawa, Datus amezungusha ndani kule, Kiza na mkosa mpira ule kwenda nje. Kagera Sugar amepigiana pasi za maana tu za kuonana vizuri, lakini kichwa cha Miss Kiza Diego, mguu wa Meshak Abraham Mwamita naye kwa Gwalala. Haya, wanakwenda sasa Eriki Mwijage, Eriki Bado anatafuta sehemu ya kupiga ule Eric, cheza na kamata goalkeeper Justin Ndikumana. Eric Mwijage. Eric Mwijage kaitupa nzuri sana ile kwa Luhende. Luhende anaingiza ndani huku nafasi ile. Mpira wa kisigino alopiga Misikiza Diego kuwa na nguvu za kutosha na kuwa mboga kwa Justin Ndikumana. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 ambazo hatujashuhudia mbabe yoyote wa benchi la pili. Lakini mwamuzi mwenye mkuu tayari Kabumbu ameshalianzisha. Nasi tunakwenda nalo Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union kipindi cha pili. Pascal Kabombe, karibu twende sambamba mpaka mwisho. Kavutwa mtu jezi. Gwalala! Kijana ambaye amecheza muda mrefu sana Zanzibar, sio chini ya misimu minne mitano. Apanda Datus Peter sasa. Kaka kwenye njia kule kwa Hamisi Kiza. Tumbukiza kubwa kweli kweli. Imekuwa kubwa sana ile. Au Mariseseme kaiweka mjini nzima nzima. Kosa mtu akuunganisha ile na kwenda nje. Mpira ukimzidi kimo Meshak Abraham. Mahadhi kauweka kwenye njia ndani kumtafuta Maabadi. Kazuri Deus Bukenya anaotoa nje. Alipigwa ndefu ile lakini akawai kumka. Imeweka tena, anarudishiwa tena Luhende. Bado Luhende. Mwamuzi anasema hakuna foul. Mwamuzi anasema hakukuwa na foul yoyote. Washambuliaji wawili. Kiingia Yusuf Mohilu. Bado kuna rabsha hapa na pale. Maabad kwenda nje. Pigwa mpira mrefu ule. Inaonekana kama una madhara hivi, wakajikuta wanatema au wanaupiga sehemu ambapo ipo Maabad. Lunkombi 20 na jezi yake. Haya, Luhende. Luhende anaitumbukiza ndani kule, cheza na pangua maridadi goalkeeper. Bado anawekwa chini Muhilu, mwamuzi anasema mpira umechezwa. Geuka nao Gwalala. Amebatizia mtu ule. Cheza maridadi sana mpira ule. Anakubalisha uelekeo. Anakuwa kuna mtu juu kule anausubiria subiria. Na dhamira tumbukiza kubwa ndani kule na gongo kichwa kile. Chinja ile. Ilitua haswa kwenye kichwa sahihi. Lakini hakupata bahati ya kuweza kulenga lango. Yusuf Dunia, Datus Peter kaitumbukiza nzima nzima ndani huku na kazuri ndo Shahatibu Kombo Ali Kenya. Utupa kubwa ndani huku, ametemwa mtu nafasi ile Muhilu. Bado Datus alinyosha ile beki wa kulia Datus Peter Alexi. Shuti limeenda nje lile. Luhende tumbukiza ndani kule, bado tuliza ndani ya box ile. Wanaondoka nao Hero. Cheza maridadi sana ile Khatibu Kombo Ali. Haya, Abubakari Vincent anaweka kwenye njia kwa Maulidi Maabad. Pasi imekuwa ndefu sana na yule goalkeeper Ramadhan Chalamanda. Baraka Yusuf anajaribu mwenye shuti la kwenda nje. Jaribu kuona kama anaweza kupata target yoyote. Papatu papatu iliyotokea kwenye lango. David Chazi Luhende kaitumbukiza kubwa kule. Imemtoka goalkeeper. Cheza maridadi ile na hima na la sivyo shughuli ilikuwa inabadilika. Tik taka imegoma. Jaribu shuti ile babatiza tena. Yusuf Dunia Lwenge. Datus Peter kaitumbukiza kubwa ndani kule. Kwenda nje. Ilipigwa free kick ile akapangua goalkeeper. Kenda ya pili tena.
Kutoka nje akawa hawezi tena kutumia mikono yake kwa sababu ilikuwa ni eneo ambalo haruhusiwi. Akienda nje, jazi nambari 43. Mchezaji wa tatu anaingia kwa mpigo. 43, 7 na nani tena? Yusuf Athumani sehemu ya Mahadhi ameweka kwenye njia kule, Dije Shamte natumbukiza tena nyingine ndani huku, krosi zote nne zimegoma. Kaendelea au Mroiville arudi nafasi ya goalkeeping sasa kwa upande wa Coastal Union ikiwa na wageni wawili, kwa maana raia wa kigeni Mroiville pamoja na Justin Ndikumana. Ni hatari ambazo aliziokoa pamoja na hii, cha muhimu mpira usiingie langoni. Wanapambana Mustafa Simon, Yusuf Vincent Mbakari anaingiza ndani huku. Do. Alipata Enoch Gia Mkanga, mmoja wa wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu sana kwenye ligi daraja la kwanza, kwenye championship huku kacheza zaidi ya misimu minne. Bumbu liendelee. Yusuf Dunia Lwenge, Baraka Yusuf Abed, tackling anatoa mpira nje ule. Khatibu Kombo Ali anakaba mpaka nje ya uwanja. Kadi ya njano ikienda kwa Khatibu Kombo Ali dakika ya 90. Ameenda kumkaba mtu hadi nje. Ndikumana Justin. Naam. Kama alivyoingia ndivyo alivyotoka, lakini alama moja imeongezeka kwa kila timu, lakini hakukuwa na goli lolote, makipa wote wakitoka salama bin Salmini. Kagera Sugar 0, Coastal Union 0.